Maelfu kutoka ndani na nje ya nchi wameguswa na historia ya Sister Gracia Mligo aliyeshinda vita ya nguvu za giza pamoja na shinikizo la ndoa za utotoni kijijini kwao Kisilo wilayani Njombe mwaka 1993 kwa kujikabidhi kwa mlezi wa kiroho Padri Chrispin Mligo wilayani Mufindi ili kuifikia ndoto yake ya utawa na kuleta mapinduzi ya kiimani, uchumi na elimu kijijini kwao. Katika ibada hiyo, Padri Fredrick Mwabena na Katekista Valerian Mwalongo wamesema vita dhidi ya mila na desturi kandamizi pamoja na kukithiri kwa imani za kishirikina ilipiganwa vikali na Sister Gracia Mligo hadi kufikia ndoto yake ya utawa, kwa sababu jamii za kijiji hicho zilikuwa zikiozesha watoto wakiwa wadogo, na kisha kueleza namna alivyobadili mtazamo juu ya uzazi wa mpango.
Kwa very active sana juu ya uzazi wa mpango kweli. Halafu serikali baadaye imekuja kutugeuka kwamba na nyinyi sasa mmezidi mno. Baadaye watoto hawa shule iko hapo, watoto hakuna. Mara moja wamemaliza watoto 12, 7, wengine tena ni wa kuchanganya wa kutoka maeneo mengine. Sister Grace aliliona hilo, alielekeza saa hizi kwa kweli mwaka huu Mheshimiwa Baba, ukifika pale pale mama Nesi yupo hapa, ukifika pale saa hizi wapo.
Tunamshukuru dada yetu na mama yetu kwa kuwa mvumilivu, kwa kuvunja miiko, tuhuma za kuagua, kutafuta wachawi. Sijui kama mmeacha miaka karibuni. Tumsifu Yesu Kristo.
Nje ya kanisa la Kigango cha Kisilo, baadhi ya wakina mama wa kijiji hicho akiwemo Scholastica Mligo wameeleza mchango wa miaka 25 ya utawa wa Sister Gracia Mligo katika mapinduzi ya uzazi wa mpango na athari zake, huku mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe Erasto Mpete akiuelezea hali ilivyokuwa hapo awali.
Sista wetu Gracia kwa kweli ametuletea mazuri yaliyo mema kwa Mungu, kwa sababu kwa kweli Kisilo watu wote tulifunga uzazi, tulikuwa hatuzai. Na katika darasa tulikuwa tunakuwa na watoto 10 hadi 9.
Kwa kweli tulikubali nayo na saizi na watoto wapo na wapo wengi tu. Kwa hiyo tumeridhika, uzazi wa mpango tangia leo umepungua.
Sister, kwa maana ya elimu ambayo ishaitoa hapa Kisilo kutokana na uchache wa watu na hasa education imeonekana shule ya msingi ambapo kumekuwa na watoto wachache sana katika madarasa.
Kwa upande wake, Sister Gracia Mligo ambaye anaadhimisha jubilei ya miaka 25 ya utawa, anasema siri ya kufikia ndoto ya utawa ni malezi na maadili pamoja na miongozo ya kiroho aliyopatiwa katika maisha yake.
La shukurani kwa kunifinyanga finyanga ili niweze kuwa mtawa bora. Mwongozo na hekima yao imekuwa dira iliyoniwezesha kuujua utawa na madai yake yote. Hapa jamani, naomba niwaambie dai mojawapo la utawa wangu kama misionari. Kesho na kesho kutwa msije mkaanza kusema jamani hangilulivulivuli. Mimi nikifa nje ya Tanzania, msitegemee kuona sanduku langu.